Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Alhamdulillah, shukrani ni zake Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uweza na afya tukaweza kuhudhuria kutekeleza ibada hii ni tukufu. Sio hodari wetu bali ni taufik kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na ni wajibu kusema alhamdulillah. Ikhwa la majid, tuendelea na kuangazia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokusanya maana mengi, iliyokusanya maelezo mengi, hadithi ambayo kila mmoja wetu akiweza kuiga na kuifuata na kuitumia itakuwa ni sababu ya kufaulu kwake hapa duniani na kesho akhera. Hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kwa kusema, igtanim khamsan qabla khamsin, yapatilize mambo matano kabla hujafikiwa na mambo matano. Tukaelezea namba ya kwanza, shababaka qabla haramik, upatilize ubarobaro wako kabla ya uzee wako. Tukaelezea sehemu ya pili wiki tulielezwa na Dr. Mbarak, wasihataka kabla sakamik, upatilize wakati wako wa afya utumie vizuri kabla hujakuwa mgonjwa. Na leo tunaingia sehemu ya tatu, wa ghinaka qabla faqrik, wa ghinaka qabla faqrik, utumie vizuri wakati wako wa utajiri, wakati ambao kwamba una mali, wakati ambao kwamba uchumi wako ni mzuri, kabla faqrik, kabla hujafikiwa na wakati ambao mali huna tena, uchumi wako umeanguka, pesa huna tena, waweza kufanya mambo gani wakati kama huo? Lakini wakati pesa zipo, basi zitumie katika mambo mazuri ambayo yatakufaa utu uzimani, ukiishi umri mrefu, yakufae hapa duniani na yakufae kesho akhira, zamani utakapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia hali hii, ghinaka, utajiri wako. Fama huwa alghina, utajiri ni kitu gani? Wamanil ghaniyu, na tajiri ni mtu gani? Alghaniyu man akhadha almala fi hillihi wasta'malahu fima yurdhi llaha azza wa jalla. Tajiri ni yule mja ambaye kwamba ameyatafuta mali Katika njia ya halali, na baada ya kuyapata yale mali akayatumia katika njia inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndiye tajiri ambaye ad-dinu lislami yataamalu maah, dini yetu ya Uislamu nashirikiana naye kwa mambo ya mali, kulingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba la yazalu qadama abdin muslimin hatta yusalu an arba'in an umrihi fima afnah wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Siku ya Kiyama mtu hataondoka katika kawanda la hisabu kwenda motoni, waliyadhu billahi taala min dhalik, ama kwenda peponi, Mungu atujalie katika watu wa pepo, mpaka ulizwe masala manne. Swala la kwanza, an umrihi, umri wake wa ubarobaro au umri wake wote alioishi duniani, fima afnahu, ameutumia na akaumaliza katika mambo gani? Katika mambo ya taa ama katika mambo ya maasia? Kwa hivyo ujue kwamba kuna siku utaulizwa maisha yako uliyatumia katika mambo mazuri au katika mambo mabaya. Swala la pili utakayoulizwa, wa an malihi, kuhusu mali yake, min aina iktasabahu, umeyapata vipi? Wa fima anfakahu, baada ya kuyapata nayo umeyatumia vipi? Lakini swala la kwanza, umeyapata vipi? Kwa hivyo ni yule ambaye kwamba ametafuta mali kwa njia ya halali, amefanya kazi, amefanya biashara, amekwenda huku na huku kutafuta riziki halal, atafuta riziki ya halal, kisha Mwenyezi Mungu akamtilia baraka uchumi wake, biashara yake, harakati zake zikafaulu. Na zikishafaulu, wakati wa matumizi yake vile vile akayatumia katika njia nzuri inayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, ikhwa la majid, almalu, mali ni sharti uyatafute kwa njia ya halali. Ijapo wakati wetu wa sasa kutafuta mali kwa njia ya halali imekuwa ni ngumu. Kila mmoja atafuta mali kwa njia rahisi, kila mmoja atafuta mali, almuhimu apate mali, min hillin wa hirmin, ye hajali ni kwa njia halali, kwa njia haramu, almuhimu yeye amepata na ametia mfukoni. Na kwa sababu kama hiyo, leo umma mkubwa wetu wa Kiislamu, haswa katika mji wetu wa Mombasa, ukifuatilia harakati zao za mali, basi utakuta kiasi kikubwa ama chanzo cha mali yao na utajiri wao yatokana na biashara ya haramu. Wengi utakuta chanzo cha mafanikio yao ya biashara ni katika mali ya haramu. Sana kuuza madawa ya kulevya, kuuza bangi, kuuza hashishi, kuuza cocaine. Vitu kama hivi vimechangia vijana wengi kuona urahisi wa kuweza kupata pato ili na yeye pia inuke katika maisha yake, ama pate kwa njia ya kujishughulisha na mambo ya haramu, uchafu wa zina, Uchafu wa liwati, uchafu wa sihaki, alhasil aingie katika mambo ya haramu. Sasa hapo atapata pesa kwa sababu ya nini? Na yeye pia aweze kuishi maisha mazuri na aweze kuonekana kwamba ni tajiri. Ama wale ambao kwamba wanatafuta kwa njia ya halali wapo, lakini waqalilun mahum, ni wachache mno. Wale ambao kwamba wanatafuta jasho, wanatoa nguvu zao kutafuta riziki ya halali, kisha ajipandishe ajipandishe na Mungu amtilie taufiki, hawa ni wachache mno. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba yoyote atakaye kukusanya pesa za haramu akawa ni mwenye kula pesa kama zile na kuwalisha familia yake na kujiona kwamba amefaulu, basi ajijue kwamba ni katika watu wa moto. Kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nyama yoyote, mwili wowote ulolelewa, ulokuzwa, ulokula chakula cha haramu, basi moto ndio utakuwa wa kwanza kushabikia nyama kama hiyo na mwili kama hiyo. Utaiona ni tamu hapa mdomoni, lakini umesahau kwamba kuna siku ya hisab, kuna siku utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tueleze mali yako umeyapata vipi. Ikiwa leo duniani wale wenye mali mengi huitwa wakashtakiwa, wakapelekwa kotini na wakaulizwa, ebu tupe hisabu yako, uliyapata vipi haya mali? Unamwona mtu anababaika, na ni duniani. Tueleze ulipata vipi haya mali yako? Mtu anashindwa kujieleza. Amelifanya biashara, biashara gani? Ina maana kwamba corruption ilikuwa nyingi, amechukua tenda nyingi, ameibia serikali na hawezi kujieleza. Lakini serikali ikimmulika, unamkuta anaingia ndani, anafungwa kifungo. Na wengine hutoka kwa njia zingine. Hapa ni duniani, lakini akhera takuwa hakuna namna ya kuhongana wala kukimbia. Kwa hivyo nasaha ya kwanza, ewe ndugu yangu Muislamu, zamani unapotafuta mali, tafuta mali ya halali. Hivi juzi mwezi uliomalizika tumeona binti kama tulivyoeleza, hafiki miaka 30, ameshikwa na madawa ya kulevya takriban baina ya pakti 20 mpaka 25, ameshikwa nazo na tayari yuko ndani. Na kuna mwingine alishikwa kabla, ashafungwa kifungo cha maisha. Sasa ukiona hawa, kwa nini wanafanya biashara kama hiyo? Hawa ni wale ambao wamepelekewa wafanye, lakini wale wakubwa wenyewe wenye kudili na mali hiyo ya haramu hawaonekani, wako nyuma ya pazia. Bali ukisoma katika act iliyotayarishwa na NACADA ya 2022 kuhusu madawa ya kulevya, wasema Mombasa, kaunti ya Mombasa ni senta kubwa kubwa ya kimataifa, senta kubwa ya kimataifa ambayo kwamba ya kuuza madawa ya kulevya na kusafirisha madawa ya kulevya katika ulimwengu mzima. Kwa hivyo ukitaka kusafirisha madawa ya kulevya kutoka alipotoka, pengine bara sehemu za Amerika, watakupeleka huko. Sehemu nzuri ya kupelekea ni Mombasa. Madawa ya kulevya kule yanapotoka yanaletwa, na njia rahisi ya kupokea ni Mombasa.
Sasa zile zinazotumika Mombasa ni yale maji ukiyateka kwa mikono miwili, kuna maji mengi yanamwaika hapo chini. Na anasema kwamba kuna watu wana maboti yenye spidi kubwa, hata serikali haina maboti ya kuweza kufukuza maboti kama yale. Yale mali yanapokuja na maboti ya kusafirisha mali kwa nje kwenda South Africa na njia zingine, huwa kuna mawasiliano. Kifika karibu na boda, wanapigiwa simu, wanaenda kuingoja katikati ya bahari, wanateremshiwa na wanateremka mbio, wanaingia mjijini, wana kona nyingi za kujificha katika mji wa Mombasa. Ndipo tukaona kwamba vijana wetu kila siku wanaangamia kwa sababu kazi hii inafanyika na watu wakubwa kubwa na wenye nafasi kubwa kubwa na viongozi wakubwa katika serikali, ndio wanadili na biashara kama hiyo. Sasa wanaoshikwa wengi walioko ndani ni wale ambao wampelekewa, chukua peleke mahali fulani, chukua peleke mahali fulani. Vile vile tuwatahadharishe vijana wetu wadogo ama mabarobaro wetu, haswa hawa ambao kwamba wako na age ya miaka 14 mpaka 18, watahadhari sana kupewa mzigo. Chukua mzigo mpelekee fulani fulani, wamjua yake pale Masjid ya Nisa, basi mchukue mzigo mpelekee. Kuna wakati mwingine watu wanasetiwa kwamba yule fulani ngoja tumshike. Kwa hivyo unapewa mali, peleka mali fulani, ukipeleka utashikwa au mtoto wako atashikwa, kwa sababu watu washa set game kama hizo. Ukikosana na mtu, ukimrusha mtu, mara nyingi michezo ni hiyo. Hatari ya madawa ya kulevya katika jiji letu la Mombasa. Kwa hivyo kuna watu wametegemea madawa ya kulevya, na ukiyazungumza basi huwa ni balaa kubwa kabisa uliofanya. Kwa nini kuzungumza? Kwani hakuna topic zingine? Hakuna mada zingine? Lakini wamesahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaona na atawahukumu. Kwa hivyo ikhwa la majid, utajiri ni kitu kizuri. Utajiri ni kitu kizuri katika Uislamu, kwa sababu mambo mengi tunaweza kuyafanya kupitia katika utajiri. Misikiti tutajenga tukiwa na mali, madaris tutasimamia tukiwa na mali, vijana tutawapeleka shule za hali ya juu tukiwa na mali. Lakini tuhakikishe kwamba almalu min halalin, mali itokane na pesa za halali. Na madamu utapata pesa za halali, hata kama ni kidogo, yatakana ujitahidi upate. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la an yahmila ahadukum habla fayahtatiba thumma yahmiluhu ala dhahri fayabi'ahu khairun lahu min an yas'ala an-nasa a'tawhu au yamna'uhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonyesha kwamba lau mmoja wenu atachukua kamba aende zake mwituni, akate kuni, abebe kwenye mgongo wake, aje mpaka mjini auze kuni kama zile, apate riziki yake halali, ni bora, ni bora, ni bora kuliko kuketi barabarani kuomba. Ni bora kuliko kuketi barabarani kuomba watu wakupe au wakunyime. Tabia ya kuomba, Mtume swalla sallam asema ni kitu kibaya sana, sio picha mzuri, bali ni aibu katika Uislamu. Kwa hivyo usidharau kazi madamu utapata riziki ya halali. Na ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati moja msikitini alikwenda sahaba kwake kuomba, ya Rasulullah, nipe, sina chakula nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, unayo kanzu mzuri nyumbani? Asema ninayo. Asema nenda kailete. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaichukua ile kanzu msikitini, akaanza kuinadi, Nani atainunua hii ni kanzu? Nani atainunua hii ni kanzu kwa dirhamu 2? Sahaba moja asema itainunua kwa dirhamu 1. Mtume asema la, kanzu angalia la ali hini, itanunuaje kwa dirhamu 1? Mmoja akainua mkono asema Rasulullah, nitanunua kwa dirham 2. Asema leti. Kapokea Mtume sallallahu alaihi wasallam dirham 2. Dirham moja akampatia yule bwana mwenye kanzu, asema akanunue chakula upeleke nyumbani. Dirhamu hii nyingine, nendo kanunue shoka uniletee hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya muda yule bwana akaja na shoka, akaambia achukua upanga, nenda mwituni, kata mpini mzuri wa kutia kwenye shoka uniletee. Ule bwana akaenda akatafuta mti mzuri yenye kuchukuana na shoka kama lile, akaukata akamleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe uchonga kwa mkono wake, akiingiza kwenye shoka bado akiutengeneza mpaka akawahakikisha kwamba ule mpini umekuwa ni madhubuti kabisa. Akaambia haya, chukua ili shoka, nenda mwituni, kata kuni, uuze, jioni uje niambie hisabu, leo mkata mizigo mingapi, umeuza kiasi gani. Mtume sallallahu alaihi wasallama amfundisha sahaba wake kwamba kutafuta riziki ya halali, hata kama ni kwenda mwituni, hata kama kuuza kuni, ni bora kuliko kuketi msikitini kuomba. Ule sahaba akaenda jioni, akamwambia Rasulullah, leo nimepata dirham 3. Asema sawa, moja nunua chakula, mbili zieke, kesho nenda tena mapema uje uniambie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfuatilia yule sahaba wake. Baada ya wiki yule sahaba akasahau mambo ya kuombaomba, na katika mji wa Madina akajulikana mzee wa kuni. Ukihitaji kuni enda kununua kwake. Mtume akamfundisha kwamba fanya kazi. Almu'minu yamutu biaraqil jabin, mu'min anakufa kwa jasho la bapa la uso. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama alimfundisha namna ya kubudget, kwamba dirham moja kanunue chakula ke nyumbani, dirham nyingine kanunue shoka. Alipokuja na dirham 3, ambia dirham moja nunua chakula weke nyumbani, dirham 2 weka. Akamfundisha kwamba lazima na wewe ujiekee, si madamu nimepata dirham 3 naenda kuzila zote, madamu nimepata dirham 10 ni zile zote. La, itafika mahala na wewe pia uweze kumsimamia mtu mwingine katika maisha yake. Kwa hivyo hakadha kana sallallahu alaihi wasallama akiwafundisha masahaba zake kwamba tafuteni riziki ya halali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, ma akala ahadun ta'aman ahabbu ila Allahi min amali yadihi wa kana nabiyullahi Daud yaakulu min amali yadihi. Hajakula mtu chakula ambacho kizuri, chakula ambacho ni kitamu, chakula ambacho Mwenyezi Mungu anachokipenda zaidi ya mtu ambaye kwamba anakula kwa jasho lake. Chakula kile ulichokiendea mbio ukakitafuta kwa kufanya kazi, kwa kuuza maji, kwa kuuza njugu, kwa kuuza juisi, kwa kuuza soda, ukaketi sasa wala, ndo chakula kizuri sana anachokipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, na ndivyo alivyokuwa Nabii Allah Daud akila kutokana na kazi ya mkononi kwake. Nabii Allah Daud alikuwa akitengeneza zana za chuma, panga, kisu, dir'i za kivita, panga za kivita, ala zote zinatokana na chuma, akitengeneza, akiuza, kisha akinunua riziki yake. Na uzuri zaidi kwake alikuwa hali pia peke yake, akipata hukaribisha na wageni wakala pamoja. Kutafuta tafuta peke yake. Kwa hivyo kutafuta na kufanya kazi ili upate riziki halali ni bora, ni bora, ni bora kuliko mtu kuketi kuomba. Ikhwa la Majid, leo kama tulivyoelezwa juzi, vijana wetu wengi watakuoa, lakini walia mahari hakuna, mahari ni ghali.
Kwa hivyo hutokea watu wakaitana family, mjomba, ami, shangazi, maanti, wakamchangia. Akaenda yule bwana akaozeshwa mke, kaja na majohojoho yake hapa na makoti na kila kitu, lakini amechangiwa. Kuna kisa imetoka sasa, asubuhi ikiinuka, akiulizwa, haya mume wangu maziwa yako wapi tukapike chai? Muulize ma. Mume wangu time ya lunch imefika, mtele uko wapi? Unga uko wapi tupike chakula? Muulize ma. Sasa yule mke atakuwa ameolewa na mama. Lazima yule kijana kabla ya kumpa mke tumpe kazi, apewe kazi afanye. Akiwaweza kufanya kazi, hata kama pato lake ni dogo, tumpe mke. Lakini tusimpe mke mtu ambaye kwamba ni mvivu. Wakati mke ana mahitaji yake, mpaka ende kwa mama, mpaka ende kwa baba. Hakuwa hivyo Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akifanya kazi, Mtume alichunga mbuzi akilipwa vihela katika mji wa Maka, lakini kuonyesha anatafuta riziki ya halali. Mtume akiwa na miaka 25 alikwenda akachukua mali mengi kwa Bibi Khadija. Bibi Khadija alikuwa akiwapatia mali watu waende wakauze, wakirudi kisha faida wanagawanyiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda akaenda akafanya biashara, akaja na mali mengi, akaja na faida nyingi ambayo kwamba miaka yote Bibi Khadija alipofanya biashara hakupata faida kama ile, mpaka moyo wake ukamvutia, akaona huyu ndiye mume ninayehitaji anioe, kwa sababu atanisaidia kunikuzia mali yangu. Leo vijana wetu hawataki kufanya kazi, lakini utaona ajabu, anataka kukontrol pesa za mke wake. Yeye ndio atakusimamia akaunti ziwe kwenye mkono wake, pesa zinazoingia ziingie kwake, yeye hafanyi kazi. Kisha mabega juu, mimi bana si kama nyinyi bana, mimi katika kadhaa kadhaa. Ndio leo imefikia mahala mabarobaro wetu hukodishwa na wanawake wachafu. Anakodishwa kwa nyumbani, kazi yake ni kuzini, kazi yake kufanya mambo ya liwati, ili mwisho wa mwezi alipwe. Na vijana kama ule haona hapo mimi nimefaulu. Kwa sababu ya nini? Uvivu ulioenea katika jamii yetu. Tabia kama hizi lazima tuzikatae. Kwa hivyo badala ya kumpatia kijana mahari aoe, kumpatie pesa, tumfungulie kazi, tumwangalie kwamba aweza kufanya kazi, ndipo hapo sasa tumuozeshe. Nabii Allah Musa alayhi salam alikimbia Masri kwa sababu ya vituko vya Firaun, akaenda mpaka Madian. Alipofika Madian akajitolea kusaidia mambo ya kijamii. Mabanati waliokuwa na mbuzi wao watakunyweshwa maji, akawanesheza maji Nabii Allah Musa alayhi salam. Baada ya pale akaenda zake chini ya mti asema, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, Mwenyezi Mungu mimi ni muhitaji, na wewe ndio unajua msaada gani utanisaidia. Qur'ani yatuambia katika surati Al-Qasas, fajaatuhu ihdahuma ala istihya'in qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma sakaita lana. Mmoja katika wale banatu akaenda, barobaro, baba kuita ili akulipe pesa ya kazi uliyotufanyia. Madamu ulifungua kisima ukateka maji ukaonesha mbuzi wetu, wewe lazima ulipwe. Nabii Allah Musa akaondoka na yule binti, akamwambia binti, keti nyuma, mimi ni keti mbele. Ingekuwa kijana wetu wa sasa ngaenda mbega kwa mabega, nshikana mikono. Adamu babake amemtuma, basi ajua kwamba huyu mimi sina wasiwasi naye, kwa hivyo atashikana mikono. Nabii Allah Musa anambia, la, wewe bakia nyuma, mimi nitakwenda mbele, na wala usizungumze na mimi. Tukikuta mahali kuna barabara mbili, tupajiwe. Ikiwa ni upande wa kulia nitakuwa nimejua ni upande wa kulia, ikiwa ni upande wa kushoto najua upande wa kushoto. Walipofika akamweleza yule baba, Mambo yaliyotokea nchi ya Misri mpaka akakimbia, akamwambia najauta min alqaumi dhalimin. Sasa madamu umefika hapa, umeokoka na shari ya ule dhalim Firaun. Lakini hapa hakuna kuketi, hapa ni kazi, twende. Hapa ni kazi tu. Inni uridu an unkihaka ihda banatayya hatain ala an taajurani thamania hijaj, nitakuozesha moja katika binti zangu wawili, lakini ufanye kazi miaka 8 ya kuchunga mbuzi, ndio mahari yake. Ufanye kazi miaka 8 uchunge mbuzi. Vijana wetu wanaweza? Na hakuna mnyama tabu kuchungwa kama mbuzi, kwa sababu mbuzi non-stop, hasimami. Mmoja yuko hapo, wengine ashifika, wengine apiga kona na huko. Lakini Nabii Allah Musa akaona kwamba madamu nitafanya kazi nipate mahari ya kuoa, hii ni heshima kubwa kwangu mimi. Akafanya miaka 10 badala ya miaka 8. Akafanya miaka 10, akaozeshwa mke wake, akatoka na mke wake arudi Misri. Njiani wahi ukamfikia, ili hali ya kwamba amekwenda mbio kutafuta riziki ya halal. Sasa ile riziki nayo kiipata, ndipo pale uitumie kwa njia nzuri. Wa ghinaka qabla faqrik, ukishapata jipangilie, sio kipata ule yote, kesho kiinuka huna kitu. Uislamu umetufundisha nidhamu ya watu kutafuta. Watu leo sisi umma wa Kiislamu tumerudi tutafuta njia ya urahisi, ndipo mambo mengi yamekuwa rahisi katika mji wetu. Uchafu umekuwa ni rahisi sana, mambo ya liwati yalivyojaa katika mji wetu, hata ya kushangaza kabisa. Chembilecho mwenye kusema zamani tulikuwa tukiwalinda watoto wa kike, lakini siku hizi tuwalinda watoto wa kiume. Barobaro wako mpata kidogo mtafute, ama sivyo waliyadhu billahi taala min dhalik, ashachukuliwa, akirudi ni mwingine, si yule aliyotoka nyumbani. Barobaro lazima wadhibitiwe. Wakiharibika mabarobaro, nani watoa mabanati wetu? Ama banati nao pia wameona kwamba hakuna kuolewa, sasa wamejaa katika mitandao, katika matwitter, katika mtu uko tayari kuonyesha sehemu zake zote ili tu apate mume wa kumwambia njoo nitakupa shilingi 100 au nitakupa shilingi 500 au shilingi 1000. Kwa hivyo ikhwa la majid, bila ya kutafuta uchumi, bila ya kufanya kazi, hatuwezi kupata riziki ya halali. Tukitafuta kwa haraka, taka pesa nyingi kwa haraka, tutakwenda kwa njia isiyomridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na itakuwa ni matatizo hapa duniani, na siku ya Kiyama itakuwa ni adhabu kubwa kabisa. Tumuomba Mwenyezi Mungu atuonyeshe njia ya haki tuweze kuifuata, atuonyeshe njia ya batili tuweze kuiepuka, atujalie tuwe twawalea vijana wetu katika ujasiri, katika nguvu ya kuweza kujitegemea, kutafuta riziki ya halali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.